Jiji lilikuwa na pilikapilika nyingi, watu wakikimbizana na maisha yao bila kujali wengine. Kando ya barabara moja chafu, alikaa msichana mdogo aliyevaa nguo zilizochakaa na uso wenye uchovu mkubwa. Jina lake lilikuwa Amina. Hakuwa na makazi wala familia iliyokuwa karibu naye. Aliishi kwa kuomba chakula na kulala popote alipoweza kupata nafasi. Siku hiyo, magari ya kifahari yalipita mbele yake, lakini hakuna aliyemsalimia hata kumtazama kwa huruma. Watu walimwona kama mzigo wa jamii. Lakini ghafla, gari moja kubwa jeusi lilisimama karibu naye. Ndani yake alikuwepo bilionea maarufu aitwaye Victor. Victor alikuwa mtu mwenye mali nyingi, lakini moyo wake ulikuwa umejaa huzuni ya maisha. Alipomtazama Amina, aliona zaidi ya uchafu na umaskini. Aliona maumivu. Alishuka polepole na kumkaribia. Amina alishituka, akidhani labda angefukuzwa, lakini badala yake Victor alimsalimia kwa sauti ya upole. "Hujala leo?" aliuliza. Amina alitikisa kichwa polepole. Huo ulikuwa mwanzo wa safari ambayo hakuna kati yao aliyejua ingeleta mabadiliko makubwa maishani mwao. Victor alimpeleka Amina kwenye mgahawa wa kifahari. Watu walimshangaa kuona msichana mchafu akiingia humo, lakini Victor hakujali hata kidogo. Alimwambia mhudumu amletee chakula kizuri zaidi. Amina aliketi kwa wasiwasi, mikono yake ikiwa imejaa vumbi. Hakuwahi kula mahali kama pale. Chakula kilipowasili, alikula kwa haraka kana kwamba angeibiwa. Victor alimtazama kwa huruma kubwa. "Pole sana kwa yote uliopitia," Victor alisema. Amina hakujibu, lakini macho yake yalijaa machozi. Baada ya kula, Victor alimnunulia nguo mpya na kumpeleka kwa daktari kuhakikisha yuko salama. Amina alianza kumwamini polepole. Alimweleza kuwa wazazi wake walifariki na alibaki peke yake mtaani. Victor aliguswa sana na hadithi hiyo. Alijua maisha ya pesa hayakuwa na maana kama angeacha watu kama Amina waendelee kuteseka. Ndani ya moyo wake aliahidi kubadilisha maisha ya msichana huyo, lakini hakujua kuwa msaada huo mdogo ungekuja kuwa sababu ya kuokolewa kwake siku moja. Victor alimpeleka Amina kwenye mgahawa wa kifahari. Watu walimshangaa kuona msichana mchafu akiingia humo, lakini Victor hakujali hata kidogo. Alimwambia mhudumu amletee chakula kizuri zaidi. Amina aliketi kwa wasiwasi, mikono yake ikiwa imejaa vumbi. Hakuwahi kula mahali kama pale. Chakula kilipowasili, alikula kwa haraka kana kwamba angeibiwa. Victor alimtazama kwa huruma kubwa. "Pole sana kwa yote uliopitia," Victor alisema. Amina hakujibu, lakini macho yake yalijaa machozi. Baada ya kula, Victor alimnunulia nguo mpya na kumpeleka kwa daktari kuhakikisha yuko salama. Amina alianza kumwamini polepole. Alimweleza kuwa wazazi wake walifariki na alibaki peke yake mtaani. Victor aliguswa sana na hadithi hiyo. Alijua maisha ya pesa hayakuwa na maana kama angeacha watu kama Amina waendelee kuteseka. Ndani ya moyo wake aliahidi kubadilisha maisha ya msichana huyo, lakini hakujua kuwa msaada huo mdogo ungekuja kuwa sababu ya kuokolewa kwake siku moja. Victor alimpeleka Amina nyumbani kwake, nyumba kubwa yenye kila aina ya anasa. Amina alishangaa kila kitu, kuanzia milango mikubwa hadi taa za kuvutia. Alipewa chumba chake binafsi, kitu ambacho hakuwahi kuota. Mfanyakazi wa nyumbani alimsaidia kuoga na kuvaa nguo safi. Kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu, Amina alijiona kama binadamu tena. Victor alimwambia, "Kuanzia leo hutokuwa tena peke yako." Maneno hayo yaligusa moyo wa Amina. Alianza kumwona Victor kama baba. Siku zilivyopita, Amina alianza kwenda shule. Alikuwa mwerevu na mwenye bidii. Victor alifurahia kuona maendeleo yake. Ingawa alikuwa na shughuli nyingi za biashara, alihakikisha anapata muda wa kuzungumza na Amina. Lakini nyuma ya mafanikio hayo, kulikuwa na watu waliomchukia Victor. Biashara zake zilikuwa zimefanya wengine kupoteza pesa na walikuwa wakipanga kisasi. Hakuna aliyekuwa akijua kuwa hatari kubwa ilikuwa inakuja na mtu mdogo kama Amina angekuwa muhimu zaidi kuliko mtu yoyote. Katika ofisi za Victor kulikuwa na mfanyakazi mmoja aliyekuwa na wivu mkubwa. Jina lake lilikuwa Daniel. Alikuwa akifanya kazi kwa miaka mingi, lakini hakuwahi kupata nafasi kubwa kama alivyotamani. Alipoona Victor akimjali Amina, alikasirika zaidi. Aliona kama Victor alikuwa akipoteza muda kwa mtu asiye na thamani.
Lakini hasira yake iligeuka kuwa chuki. Alianza kushirikiana na watu wabaya waliotaka kumwangamiza Victor. Wakati huo, Amina alianza kuhisi kuwa kuna kitu sio sawa. Aliona watu wakimwangalia Victor kwa macho ya chuki, lakini hakuwa na uhakika wa nini kinaendelea. Usiku mmoja, Amina alisikia mazungumzo ya siri kati ya Daniel na watu wawili waliokuja nyumbani kwa siri. Walikuwa wakipanga kumdhuru Victor. Amina aliingiwa na hofu kubwa. Hakujua afanye nini, lakini alijua lazima amwokoe Victor. Kwa mara nyingine tena, maisha yake yalikuwa karibu kubadilika, lakini safari hii yeye ndiye angekuwa mlinzi. Amina alikesha usiku huo akiifikiria. Hakutaka kupoteza mtu aliyemsaidia na kumbadilishia maisha. Alijua lazima achukue hatua haraka. Asubuhi ilipofika, alijaribu kumwambia Victor kuhusu kile alichosikia, lakini Victor alikuwa na haraka ya kwenda kazi na hakutilia maanani sana maneno yake. "Hayo ni mawazo tu, usijali," alimwambia kwa tabasamu. Lakini Amina hakuridhika. Alijua kile alichosikia kilikuwa cha kweli. Aliamua kumfuatilia Daniel kwa siri. Alimwona akikutana na watu wale wale katika eneo la mbali kidogo na jiji. Walikuwa wakipanga shambulio dhidi ya Victor siku chache zijazo. Amina alihisi moyo wake ukidunda kwa kasi. Alijua lazima afanye kitu kabla haijachelewa. Hakuwa tena msichana wa mtaani asiye na msaada. Sasa alikuwa na sababu ya kupigana. Na wakati huu alikuwa tayari kuhatarisha kila kitu ili kuokoa maisha ya Victor. Siku zilizofuata zilijaa hofu na tahadhari kwa Amina. Aliendelea kumfuatilia Daniel kwa siri, akijaribu kukusanya ushahidi wa kile alichokuwa akipanga. Aliona jinsi Daniel alivyozidi kuwa na tabia ya ajabu, akipokea simu nyingi za siri na kutoka ofisini bila maelezo. Amina alijua wazi kuwa muda unayoyoma. Usiku mmoja, alifanikiwa kurekodi sehemu ya mazungumzo yao kwa kutumia simu aliyopewa na Victor. Katika mazungumzo hayo, walitaja wazi kuwa walipanga kumdhuru Victor wakati wa hafla ya kubwa ya biashara. Amina alitetemeka kwa hofu, lakini pia alihisi ujasiri ukimjaa. Alijua huu ndio ushahidi muhimu. Alirudi nyumbani haraka, akinongea nafasi sahihi ya kumwambia Victor ukweli. Lakini hakujua kuwa Daniel alikuwa ameanza kumshuku Amina. Aliona mabadiliko ya tabia yake na alihisi kuna kitu kinaendelea. Hatari ilizidi kukaribia, na sasa si Victor peke yake aliyekuwa katika hatari, Amina pia alikuwa amejiweka kwenye mstari wa moto. Daniel aliamua kumfuata Amina kwa siri. Alitaka kujua kama msichana huyo alikuwa anajua mipango yao. Siku moja baada ya shule, Amina alihisi kama kuna mtu anamfuata. Aligeuka mara kadhaa, lakini hakumwona mtu wazi. Aliongeza mwendo na mara nyipu akafika nyumbani salama, lakini moyo wake haukuwa na amani. Usiku huo alijifungia chumbani kwake na kuangalia tena ile video aliyorekodi. Alijua lazima amuonyeshe Victor haraka. Wakati huo huo, Daniel alikuwa tayari amethibitisha kuwa Amina ni hatari kwa mipango yao. Aliamua kuwa lazima aondolewe. Hali ilizidi kuwa mbaya. Amina hakuwa tena msichana asiyeonekana, sasa alikuwa lengo. Lakini hakutaka kurudi nyuma. Alikumbuka maisha yake ya zamani mtaani na jinsi alivyomsaidia Victor. Alijua huu ndio muda wake wa kulipa fadhila. Hatimaye Amina alipata nafasi ya kuzungumza na Victor bila bugdha. Alimwambia kila kitu, kuanzia mazungumzo aliyoshikia hadi video aliyorekodi. Victor alishangaa sana, hakuwahi kufikiria kuwa mtu wake wa karibu angeweza kupanga njama dhidi yake. Walipoangalia video pamoja, uso wa Victor ulibadilika. Aligundua kuwa hatari ilikuwa halisi. "Umeokoa maisha yangu," alisema kwa sauti ya chini. Lakini bado walihitaji kuchukua hatua kwa uangalifu. Victor aliwasiliana na polisi kwa siri na kupanga namna ya kuwakamata wahusika wote. Wakati huo huo, waliamua kujifanya kama hawajui kitu ili kuwatega. Amina alihisi mchanganyiko wa hofu na matumaini. Alijua mambo yalikuwa hatarini, lakini pia alijua walikuwa karibu kushinda. Lakini Daniel hakuwa mjinga. Alianza kuona dalili kuwa mipango yao imegunduka. Na alipogundua hilo, aliamua kuchukua hatua ya mwisho, hatua ambayo ingeweka maisha ya Victor na Amina katika hatari gari zaidi. Daniel alipanga shambulio la haraka kabla hajakamatwa. Alijua muda wake umeisha, so alitaka kuhakikisha anafanikiwa kabla ya kushindwa. Alipanga kumvamia Victor wakati wa hafla ya usiku iliyokuwa imeandaliwa na kampuni yake.
Victor na Amina walijua kuhusu mpango huo kupitia taarifa za polisi. Walikuwa tayari, lakini bado kulikuwa na hatari kubwa. Usiku wa hafla ulipofika, kila kitu kilionekana cha kawaida. Wageni walicheka na kufurahia bila kujua kuwa hatari ilikuwa karibu. Amina alibaki karibu na Victor, macho yake yakichunguza kila mtu. Ghafla alimwona Daniel akitembea kwa wasiwasi, mkono wake ukiwa umefichwa mfukoni. Moyo wa Amina ulianza kudunda kwa kasi. Alijua huu ndio wakati. Daniel alikaribia Victor polepole, akijifanya kama ni mgeni wa kawaida, lakini Amina aligundua haraka kuwa alikuwa na nia mbaya. Bila kusita, alikimbia na kumvuta pembeni. Sekunde chache baada ya hapo, Daniel alitoa silaha, lakini kabla hajafanya chochote, polisi waliokuwa wamejificha walimkamata. Kulikuwa na fujo kidogo, lakini mara nyipu hali ilidhibitiwa. Victor alimtazama Amina kwa mashangao na shukrani kubwa. Kama si